Waziri mlio matikiti, sisi tunawajua. Tulimpiga Mizo na D Silva. Simba kuna katibu wa Delage anajua ile. Wakachukua tatu pale. Sasa sisi kutimua makocha vitu kwa, lakini Yanga hata sio tufukuzi kocha kwa sababu Yanga tumefungwa. Ulisikia lini?
Nanyi mlipigwa 6.
Sita mbona tulipiga 9. Tabia historia msome vizuri.
9 hazipo kwenye historia ya Mzee Msumi.
Zipo. Sisi si mnagugo. Afu mwe 68 kaangalie Sunderland kafa 9. 9 kavu. Kaja kachukua 6-4. Msiongele 77 tu. Sasa kusema hizi 5-5 tumeweza kupiga sisi.
Hiyo ni Sunderland, si haikuwa.
Ndio timu hiyo hiyo. Kwa jina la ubatizo tu kama unavyoona Mkristo akizaliwa baadaye kwa kanisani hapo jina la ubatizo, ila babake alifanya kazi.
9 Sasa mbona hiyo 9 kwenye rekodi haingizwi?
Ipo. Sasa kasema juzi ndio nawafahamisha. Na mkitaka hayo wapo katika watu wa Simba wanaojua Simba ambao pia hawatakiwi. Wakamuuliza Kilomoni anajua hayo. Sawa bwana. Sasa leo katika Simba viongozi wa Simba hawezi kujua hayo. Hawataki kusoma historia yao. Na pia wanachama wa Simba, ili niwaambie kitu kimoja tu. Wasitumie kimvuli cha Yanga kujitengenezea uhalali kwa matatizo yao. Matatizo yao, uvivu wao kufikiri imefikia hapa. Haiwezekani timu ikawa mtu mmoja kama roho akifanya yupo. Leo jezi ya Simba hiyo imekuwa kama ubao matangazo. Hapa mo sabuni, mo mbu, kila kitu. Ule unapi duniani? Yanga Afrika kila mashindano litakuwa na mdhamini wake. Sawa bwana. Kila mashindano litakuwa na mdhamini wake.
Simba ikiumba si manufaa kwenu?
Sio manufaa kwetu. Hayo ni matatizo yao, manufaa yetu tutayatengeneza sisi wenyewe. Na manufaa Yanga imesema katika maeneo mawili. Kwanza burudani ya mpira, pili tunataka Yanga ijitegemee mwenyewe kiuchumi. Na ndio maana leo Yanga inaingia mikataba na makampuni tofauti tofauti. Ninavyoongea mimi na wewe, jana Yanga imeingia mkataba na kampuni moja ya kuuza simu za Samsung. Ndio vyanzo. Hapo tunacheza na logo tu. Sio wanasema wana kampuni. Sisi hatujafungua kampuni. Hapo tunacheza na logo tu. Je, tukifikia hapo? Mwone macho ambiwe ona. Kazi ya masikio ni kusikia. Macho ni taa uone mbele. Ubongo umepewa kazi ya kutafakari. Kwenye gari kuna kitu kitu alternator, si ndio? Kwa binadamu uti wa mgongo. Ili ukijigonga maumivu atafika utosini. Sasa Simba wasisigizie Yanga, waendelee na mambo yao.
Nao wazee kina Murtaza Mangungu.
Nasema hivi, sio Murtaza tu, wako wengi. Lakini hawana nafasi hiyo. Wewe unalini kwa Yanga sio jambo la kwanza. Labda niwakumbushe watu. Chini ya Abbas Tarimba, Yanga ilifanya kama hivyo, wakachukuliwa wazee kwamba wazee mechi yenu, wazee mtafuatana na timu. Waliokwenda mpirani waliona, walikwenda wazee na kazi zao pale, wakapata burudani yao, tukarudi wewe. Kwa hiyo sisi hatui wanyonge kuifikiria Simba.
Kwa hiyo wazee sasa hivi unaona shughuli gani kuelekea dabi yani sasa hivi?
Wazee hawana shughuli yote. Kazi ya mzee ni moja, ni kushauri tu mahali popote. Sawa bwana. Benchi la ufundi na mwanakocha na wasaidizi wake na timu yake. Utawala ni wake Engineer Hersi na kamati yake ya utendaji. CEO na wafanyakazi wake wa Yanga. Kwa hiyo kazi ya mzee ni kushauri tu.
Kuicheza mechi ya muicheze?
Hatuvai jezi sisi. Wanaocheza mechi Aziz Ki na wenzio ndio tupo uwanjani.
Hamjaicheza mechi kweli kabla ya
Wanaocheza mechi kazi yake Aziz Ki, Mwamnyeto, defender mwenye rekodi nzuri Dickson Job na wengine. Kazi ya wazee kushauri. Na ndio maana tumeshauri vizuri Yanga imefikia hapa ilipofikia leo. Yanga tuna ofisi za kisasa, utawala wa kisasa, viongozi wote vijana. Hata nchi yote inapata uhuru iliongozwa na vijana. Sasa na wao waige kutoka kwetu, kwa sababu sisi ndio baba zao. Hata jina la Simba limetolewa na Yanga Afrika, kalitoa Abedi Amani Karume. Siku yote nasema kama kuna mtu yeyote iza wa Sunderland, sawa bwana. Manake mwana akasema mimi wewe mwanangu huwezi kutoa jina, mimi baba yako nakupa jina. Kuanzia leo jina lako Mchopa, ndio wale Simba Sports Club. Na hata mafanikio ya Simba imefanywa na viongozi wa Yanga, wanachama wa Yanga. Abedi Amani Karume kawachangia pesa wale. Leo hii kuna uwanja unaitwa Mo Arena. Pesa ile katoa Jakaya Kikwete. Milioni 30 mpa Aden Rage, wanakwenda kununua Bunju. Alikonunua Mo wapi?
Kwani kuna ubaya kiitwa GSM Arena?
Haiwezekani. Yanga tabaki Yanga tu. GSM tabaki GSM. Ndio maana kwamba sisi tuko vizuri. Na ndio maana kampuni itakayoanzishwa Yanga litatumia jina Young Africans Sports Club Company Limited. Wewe ukiondoka na begi lako nenda. Sisi kama utajiri tunao wenyewe. Jinsi gani ya kukusanya? Kwa sababu leo hii unapoingia mkataba na Yanga, sisi tunakutangazia biashara yako na wanunuzi ndio sisi. Umeelewa? Mimi nitakupa mfano tu. Yanga imeingia mkataba na Azam. Vinyamuzi vya Azam vimepanda bei. Kila mwezi wanapandisha na watu wananunua. Hapo nyuma ilikuwa shilingi ngapi? Kwa maana sisi kwa tuna rasilimali watu. Base kubwa ya watu tulikuwa nao ndio mtaji wetu. Logo tangazo letu, tuna wanachama, tuna wapenzi ndani na nje.
Na ndio maana leo Yanga imetanuka, inafungua matawi mpaka nje ya Tanzania. Klabu gani nyingine katika nchi hii iliyothubutu kuwa na tawi tu? Sisi ni watoto wetu. Lakini sio wazee kazi ya kumaliza, hapana, sio kweli. Hii klabu ukisoma imeandikwa Young Africa, inamuelezea kijana wa Afrika. Lakini kila kijana atakuwa mzee. Ina maana kwa maana hiyo basi nishukuru uongozi wa Yanga kutambua thamani yetu, uwepo wa wazee kwenye klabu hii. Hii ni hamasa kubwa ndani ya Yanga, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo kwa niaba ya wazee wa Yanga niseme wazee wote tunahitajika sikio tujaze uwanja ule. Twende tukashuhudie vijana 22 wakitimiza majukumu yao. Hili ndio kubwa kaka, kama mchezo wa mpira.
Kwa mchezo huu umekaa vibaya sana kwa Simba, anahitaji ushindi tu na wazee kukabidhiwa mechi, na maana anapaswa kuimaliza. Kama mnaleta bundi za upande wa pili kwa watoto wenu.
Mimi nasema sisi hatuleti bundi kwa watoto wetu. Na wala kwa Simba ikukaa vibaya. Wala Simba haina matatizo. Simba wasitutoe Yanga kwenye mchezo. Toka mwanzo tunajua katika ligi, katika timu 16 kila timu inacheza mechi 30. Na kila timu inacheza mechi mbili. Hii mechi ya marudiano, mwanzo tulikuwa wageni, sisi wenyeji. Tuambie watu wakaribie uwanjani waje kuona burudani. Baada ya dakika 90 ndio itakayejua nani mchovu, nani mwenye maumivu au nani anahisi kizunguzungu. Hii kutuambia kwa leo ni mioyo migumu ndio ende mpirani, na tunachotaka kufanya Simba kutukosesha mapato, si vinginevyo. Lakini Simba ni timu kama timu nyingine na wako sawa sawa, na ndio maana waliweza kucheza mpaka robo finali kama sisi. Kwa hiyo
Kwa hiyo unasema wanajitia unyonge makusudi ili mashabiki wasiende uwanjani.
hiyo ndo kampeni yao.
Wakati mechi ya kwanza nyinyi mlienda.
Wajitia unyonge wa uongo, na kwa sababu kama ungekuwa wachovu kwa nini mpaka umevuka bahari? Maana wamekwenda kujiandaa zaidi. Wanaona wakifanya mazoezi hapa haiwezekani. Hivi tuongee Simba kwa visiwani. Lakini unajua kwamba kule Zanzibar ni sehemu ya mikoa, unaposema Tanzania ni mikoa mitano tu. Unguja kuna mikoa mitatu, Pemba kuna mikoa miwili. Ukichanganya na bara unapata mikoa hiyo 31. Kwa hiyo ni sehemu ya Tanzania tu.
Wameitwa na wazee wa visiwani.
Sawa, kama mtu ni haki yao ya msingi. Ndio maana wanasema kwamba Simba sio wanyonge, sio wachovu. Na wala tusitegemee kwamba kuna mechi mteremko. Nataka Yanga tukaze buti. Tena kwa naomba wana Yanga, viongozi wa Yanga, tuhesabu kama ndo tunaanza ligi. Tufute zote pointi tulizokuwa nazo. Tunaanza ligi. Kwa sababu mechi yetu na Simba ndio itakayetoa mwelekeo. Itakuwa taa kuelekea kwenye ubingwa. Kama tukumpiga Simba hata tukiwa mabingwa, sasa unakula pilau haina kachumbari. Ladha ya pilau uweke na kachumbari. Sasa ladha ya mpira, ladha ya ubingwa, tuwapige Simba.
Kwa hiyo kwako ubingwa na kuwapiga Simba kipi cha kwanza?
Cha kwanza ili ubingwa hapa mpige mtu. Mpaka yetu tunasema kwamba tunaongoza kwa pointi.
Mzee Msumi, kumpiga Simba na kuchukua ubingwa kipi cha kwanza?
Sio Simba tu. Nasema sio Simba, wamepigwa wengi. Ili tuwe mabingwa tumpige tena na huyu huyu. Ili hesabu za pointi zienee mpaka TFF wasema kwamba Yanga ishakuwa bingwa. Kwa hiyo ndio kubwa.
Kuna makocha asha kufukuzwa hapa, wanakwenda vizuri kwenye ubingwa lakini wakapoteza mechi ya Simba na Yanga.
Hayo ni matokeo ya mchezo. Swala la makocha ni swala la utawala. Si la mwanachama, si la mzee wa klabu. Wanaopa mikataba ndio hao wanawatimua. Lakini kutimua makocha sisi tuliwaambia mwanzo kwamba huyu Mbrazil mlio matikiti, sisi tunawajua. Tulimpiga Mizo na De Silva. Simba kuna katibu wa Delage anajua ile. Wakachukua tatu pale. Sasa sisi kutimua makocha vitu kwa, lakini Yanga hata si watu fukuzi kocha kwa sababu Yanga tumefungwa.